Saa 10 jioni, makali ya jua yakiwa tayari yameanza kupungua, alionekana kijana mmoja aliyekuwa amevalia miwani, shati jeupe, suruali ya kadeti pamoja na viatu vya brown. Sura yake ikiwa imejaa upole wa hali ya juu, rangi yake ikiwa ni maji ya kunde. Alishuka katika gari aina ya Toyota Crown aliyokuwa ameipaki nje kidogo ya uwanja wa nyumba hii ambayo ilikuwa na baba pamoja na mama wa watoto. Aliposhuka pale, moja kwa moja alikuwa akielekea katika nyumba ile ambayo ilikuwa inatarajia kupata ugeni kwa siku ile. Baba huyu na mama huyu, mtu na mke wake wenye umri unaokadiriwa kwenye miaka 50 mpaka 55, walikuwa katika hali ya furaha sana baada ya kumuona kijana yule, kwa sababu waliamini fika huyu ndiye kijana ambaye binti yao aitwaye SADA alikuwa amewaambia kwamba siku hiyo angefika na alikuja kutambulishwa kama mpenzi wake. Walipata mshangao kidogo kwa sababu kwa wakati ule binti yao alikuwa hayupo na alikuwa ametoka kidogo. Waliona ni kama ni aibu hivi kumpokea mchumba ambaye bado hajatambulishwa rasmi, badala ya mchumba yule kupokelewa na mpenzi wake, yaani binti yao SADA. Hapakuwa na namna nyingine. Walielekea mpaka mahali ambapo kijana yule alikuwa ameshuka kwenye gari na huku akielekea kwenye nyumba ile, na wao walimpokea. Kijana yule alionekana akiwa amebeba boksi dogo hivi lililokuwa limezungushwa vizuri na gift paper, yaani karatasi zile za zawadi. Moja kwa moja walimpokea na kuelekea naye mpaka kwenye sebule ya nyumba ile. Ah, karibu sana, alisema baba yule. Karibu kijana wetu jamani, kaa hapa. Kijana yule kwa bashasha kabisa alikaa katika sofa zile na huku boksi lile akilitolea maelekezo haraka iwezekanavyo. Samahani, nawaomba kidogo hili boksi liweze kukaa hapa hapa mezani. Samahani sana. Sawa, hamna shida, hamna shida kijana wetu. Mwenzako ametoka kidogo na yeye sijui, nafikiri mmewasiliana, lakini amesema kwamba anarudi. Hapana, kwa dakika hizi hapa sijawasiliana naye, aliniambia kwamba toka aniambie kwamba nitamkuta hapa. Sijawasiliana naye kwa kweli. Basi bana, ametoka kidogo, karibu sana, msubiri hapa jamani, anakuja. Karibu, alafu pole na safari. Nashukuru sana wazazi wangu, lakini sina kukaa sana kwa dakika hizi. Nataka nitoke kidogo alafu nitarudi muda kidogo. Nafikiri wakati ninarudi ya mwenzangu naye atakuwa amekwisha kurudi. Sawa. Lakini atakapokuja naomba hilo box mumkabidhi kwamba hilo box ni la kwake. Na sawa. Kwa hiyo unarudi sasa hivi? Ndio, nataka nitoke kidogo alafu nitarudi. Nafikiri mpaka narudi atakuwa amerudi na yeye. Haya jamani, si ungekaa kidogo basi unywe hata maji. Nashukuru sana mama. Nafikiri ngoja nitoke, lakini ninarudi, tuko pamoja zaidi bado. Haya, sawa. Kijana yule aliyekuwa anaonekana mtanashati sana, kiukweli alikuwa amependeza, na wazazi wale wawili walifurahi sana wakisema hapa binti yao alikuwa amepata mchumba wa ukweli. Kwa hatua za utulivu kabisa, kijana huyu alitoka na kuelekea mpaka pale kwenye gari. Alifungua gari yake Toyota Crown na kuingia ndani ya lile gari, huku akigeuza na kutoka kabisa katika nyumba ile na kutokomea. Dakika chache baada ya yeye kutoka pale, mwanadada huyu SADA alifika pale nyumbani kwao.
Alipofika, alipokelewa na bashasha kubwa sana na wazazi wake. Jamani, Sada, unajua umetutia aibu na wewe. Kwa nini mama? Mwenzako si amekuja? Nani? Wewe unatuuliza nani? Kwani wewe leo unamsubiri nani? Mama sawa, ndio leo mchumba wangu anakuja, lakini sasa sio sasa hivi, mpaka baadaye. Baadaye wapi na kati ameshakuja? Mama hamna. Mimi bwana nawasiliana na yeye. Muda si mrefu nilikuwa nawasiliana naye. Yeye anafika saa 2 usiku. Sasa hivi amefikaje? Na hala. Wewe unaongea hivi. Sikiliza tu, hivi unahisi na kudanganya? Twende uone na mzigo wako amekuachia pale ndani. Tena amesema kwamba usiguswe na mtu, amesema wewe ndo tukupe. Yaani mama, yaani wewe utani tu. Jamani, babako si huyo hapo, si umuulize. Haya twende uone. Waliongozana na kuingia ndani. Alipofika pale ndani, aliona kweli kulikuwa na boksi dogo ambalo lilikuwa limefungwa na karatasi zile za kufungia zawadi. Kweli nimekuza. Nimekuza. Mama, vitu vyako hivi hapo bwana, alisema mzee yule aliyekuwa anafahamika kama Kitimo. Wote kwa pamoja, baba na mama, walikuwa wakimuonyesha binti yao Sada boksi ambalo lililoletwa na kijana yule. Hivi mama, kweli mmeamua kwamba mnifanyie sikukuu ya wajinga au? Wewe, sikukuu ya wajinga wapi? Mwenzako amekuja hapa na zawadi yako hiyo hapo. Amefunga hivi hivi, amesema kwamba usije asifungue mtu tofauti na wewe. Kwamba anataka kukataa kwamba mwenzake hajaja. Mapenzi yakiwa machanga bwana. Hapo wamedanganyana kwamba nakuja muda fulani, nakuja muda fulani, alafu yeye amekuja mapema. Utani bwana huo. Nafikiri Mama Sada, hata sisi kipindi tuko kwenye uchumba, nafikiri ulikuwa unaona jinsi tulivyokuwa tunafanyiana vituko mbalimbali. Mume wangu umenikumbusha mbali sana. Ndio hivyo bwana. Yaani yeye haamini hapa, anaona tunamdanganya. Bana, mzigo wako hapo mwenzako ameuacha. Mama, mimi nakwambia kwamba mpenzi wangu bado hajaja. Mpenzi wangu anakuja saa 2, sio sasa hivi. Bana, utajua mwenyewe. Box lako hilo hapo, uamue kufungua sawa, uamue kutokufungua utajua mwenyewe. Sababu sisi tunakwambia, wewe si unaona mtu amekuja hapa, amekuja na gari. Amekuja na gari? Ndio, amekuja na gari. Angalia pale, si unaona gari ile imegeuka pale. Mama yake Sada aliyekuwa anafahamika kama Asia alimuonyesha Sada mahali ambapo tairi za gari ile zilikuwa zinaonyesha mahali zilipokuwa zimekanyaga. Sada aliliacha lile box pale kwanza na moja kwa moja alitoka mpaka pale nje, na kweli aliona sehemu ambapo tairi za gari zilikuwa zimekanyaga. Alirudi ndani huku akiendelea kuongea akiwaambia, sasa mama, kwa taarifa yenu sasa ni kwamba mpenzi wangu leo haji na gari. Ameniambia anakuja na haji na gari yake private, anakuja na magari ya kawaida ya. Wewe, hebu sikiliza. Mpenzi wako anatumia gari gani? Sababu jina ulituambia hutatuambia mpaka akija hapa, eti ulituambia kwamba ni surprise. Haya, anatumia gari aina gani? Mpenzi wangu sasa anatumia gari aina ya Toyota Crown. Haya, sasa ulikuwa unabisha nini? Toyota Crown hiyo hapo ndo imekuja hapa. Na sasa tukwambie imekuja Toyota Crown rangi ya maziwa. Sada alishikwa na mshangao sana kwa sababu kweli mpenzi wake huyu ambaye aliyekuwa anamtarajia kufika pale siku ile alikuwa anatumia Toyota Crown na rangi ndo hiyo hiyo, rangi ya cream ambayo mama yake alikuwa amemwambia. Ingawa hakuwa na uhakika, lakini alishika lile box na kulifungua. Alipolifungua lile box, ndani ya lile box alikutana na ua jekundu zuri sana ambalo lililokuwa lina rangi tofauti tofauti zilizokuwa zimechanganywa katika ua lile. Na pembeni ya lile ua, ndani ya box lile lile, alikutana na karatasi ambayo Ilikuwa ni karatasi ngumu iliyokuwa imeandikwa maneno ambayo yalimshangaza sana. Mpenzi wangu SADA, unajua fika kwamba nakupenda upendo wa dhati. Nimefurahi sana leo kuja nyumbani kwenu na nimekuja kudhihirisha upendo mbele ya wazazi wako. Zawadi hii ya ua nimeileta kwako kama ishara ya upendo usiomithilika kwako. Naamini kuanzia leo tutajenga historia mpya ya mapenzi yetu sisi pamoja. Nakupenda sana, naamini tunaonana. Maandishi yale ambayo yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile karatasi yaliishia pale. Alibaki akiwa ameitazama huku akijiuliza, je, ni mpenzi wake kweli ndio amefika kwa muda ule? Mbona muda mchache tu alikuwa wanawasiliana na akamueleza kwamba anafika saa 2? Okay, mama. Huyo mtu yuko wapi? Kwani wewe hamjawasiliana? Amesema anatoka kidogo lakini anarudi kwa sababu hajakukuta ndo maana ametoka. Okay, sawa, ngoja tuone akirudi. Mpaka kufikia pale, SADA alikuwa ameamini kabisa kwamba mpenzi wake huenda ndo yeye amekuja pale. Hakuwa na mashaka kwa sababu hakuwa na mtu mwingine yeyote ambaye angeweza kumletea zawadi ya ua pamoja na maandishi kama yale. SADA, si maandishi ambayo amekuandikia hapo yamekudhihirisha kwamba ni yeye? Au bado una wasiwasi? Hapana, sina wasiwasi, naamini ni yeye. Sema tunashangaa kwa nini amenidanganya, kwa sababu kwanza aliniambia hatakuja na gari yake binafsi, atakuja na magari ya kawaida ya abiria, lakini pia muda tuliokubaliana sio huu. Hilo lisikuchanganye. Unajua mapenzi bwana yanapokuwa machanga yana mambo mengi. Hiyo ni kawaida sana. Bana, mtajua wenyewe, sitaki kujadili sana mambo yenu, asije akaja hapa akanikuta na mimi tena najadili mambo yenu. Kwa hiyo baba, naona ogopa. Sio heshima tu. Sio heshima. Sio vizuri kumjadili mkwe. Sawa. SADA aliamua sasa kupiga simu kwa mpenzi wake huyo ambaye aliyekuwa anamtarajia na yeye ambaye aliamini ndio yeye yule ambaye amekuja pale. Lakini kila alipopiga simu zake wala hazikupokelewa. Kila alipotuma message hazikujibiwa. Mama, kwani mlimuuliza jina yeye anasema ni nani? Jamani, wewe, hivi SADA sisi wa kukaa kumuuliza mkwe kweli majina yake? Wewe si ulituambia kwamba majina yake yatakuwa ni surprise akija? Umesahau? Anyway, wewe subiri nawe atakuja hapa. Kwa nini unamsumbua sumbua mama yako bwana? Si anarudi? Namtumia message ajibu, wala nikimpigia simu apokei. Sasa atapokeaje na wakati tayari aliamua kukufanyia jambo la kushangaza? Atakupokeleaje? Si utakuwa unamshangaa, ndio maana hataki kupokea. Anarudi hapa. Kufikia pale sasa, SADA alikuwa ashaamini kwamba mpenzi wake ni kweli amekuja na anaamua kutokupokea simu makusudi kwa sababu aliamua kumfanyia surprise. SADA sasa pale alienda bafuni na kujiandaa vizuri ili abaki kuwa msafi, ili pindi mpenzi wake atakapokuja, atakaporudi kutoka huko alipoenda, basi amkute akiwa katika hali ya usafi, akiwa amependeza. Ni muda huo huo pia SADA alifahamu kwamba ni muda wa kuandaa chakula cha jioni. Aliamua kuibadilisha ratiba kabisa ya chakula cha usiku kwa sababu tu mpenzi wake yule alikuwa tayari ameshafika. Aliamua kwamba kiwepo chakula kidogo cha muda ule cha kumchangamsha kwanza kabla ya chakula cha usiku. Alienda bafuni akaoga akamaliza. Akavaa nguo zake ambazo alijua kabisa hizi nitakuwa nimependeza vizuri.
Aliingia jikoni haraka sana kuandaa chakula chepesi ambacho mpenzi wake yule angekula kwa muda ule wa mapema ili kusubiri chakula cha usiku kitakapokuwa kimeiva. Alipokuwa amemaliza, akiwa ndo sasa anataka kuingia bafuni, kidogo aliona gari ikiwa inapaki nje. Kwa kuitazama ile gari, aliamini kabisa kwamba ile gari huenda ikawa ni ya mpenzi wake aliyekuwa anamtarajia. Alipotazama ilipaki na hakupata fursa ya kuangalia zile namba za usajili wa gari ili aweze kufahamu kwamba ni yeye au la. Akiwa anaendelea kushangaa pale ili aweze kwenda kumlaki mpenzi wake huyo, haraka sana alishangaa mtu ambaye aliyeshuka kwenye gari si mtu ambaye aliyekuwa anamtegemea kabisa. Alimuona mtu mwingine ambaye hakuwahi kumuona mahali popote. Alishuka na moja kwa moja akawa anaelekea ndani. Kwa haraka SADA aliamini kwamba huyo ni mtu ambaye aliyekuwa ameambatana na mpenzi wake huyo. Alifika mpaka akaingia pale ndani huku akiwa anamshangaa. Baba yake SADA pamoja na mama yake SADA walishikwa na mshangao baada ya kuona kwamba SADA alikuwa hajampokea katika hali ambayo iliyokuwa inaonyesha kwamba yule ni mpenzi wake. Mama yake SADA alimshika pale SADA na kumfinya taratibu kwa nyuma huku akimsukuma ili aweze kumpokea vizuri. Wewe unatutia aibu nawe. Aliongea kwa sauti ya chini ambayo SADA alikuwa hajaisikia vizuri. Wewe nenda na usipokee mwenzako. Mama SADA alizidi kumhamasisha SADA ili aweze kumpokea mwenzake, kwa sababu wote walikuwa wakiamini kwamba yule pale ndio mpenzi halisi wa mwanadada SADA. Cha ajabu, SADA aligeuka akamwambia mama yake, sio huyu, atakuja, watakuwa huyu wameongozana. SADA aliingia ndani na kutangulia sasa pale ili aweze kumpokea kijana yule ambaye ndiye ambaye aliyekuwa amekuja badala ya mpenzi wake halisi. Walikaa pale sebuleni wote, huku SADA akikaa umbali kidogo kutoka kwa yule mgeni ambaye aliyekuja pale. Kwa jinsi alivyokuwa anaendelea kumtazama, alitegemea labda angepata ujumbe ambao uliokuwa unatoka kwa mpenzi wake halisi. Baba karibuni jamani, karibu sana. Nafikiri umefurahi mwenzako umemkuta sasa hivi. Karibuni hapo jamani. Nafikiri uendelee kuongea hapa kidogo na mkwe wako huyu, sisi tuingie jikoni kidogo na mwenzako. Aliongea vile mama SADA akitegemea kwamba pale sebuleni waweze kumwacha kijana yule pale pamoja na mzee Kitimo baba yake SADA, ili waweze kuendelea kupiga story mbili tatu, huku mama SADA pamoja na SADA wakielekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chochote. Kabla hajaondoka pale pale SADA aliongea. Kaka, hebu niambie mwenzako yuko wapi? Nafikiri tuliongea kwamba anakuja mwenyewe. Nimefurahi sana kukuona na nimefurahi sana kufika hapa nyumbani kwenu. Labda kama hujaelewa vizuri ni kwamba hatukuongea, nafikiri kama ukiangalia hatukuongea kwamba nitakuja na mtu, nilikuja mimi peke yangu. Nafurahi sana kukuona ukiwa salama mpenzi wangu. Naamini hawa hapa ndio wazazi wako. Hebu sikiliza kwanza. Hivi wewe nakuuliza mwenzako yuko wapi? Kwa nini unaniuliza hivyo SADA, mpenzi wangu? Nani mpenzi wako? SADA, unataka unipe surprise mbele ya wazazi wako? Surprise gani? Mimi nakuuliza kwamba wewe ni nani? Mimi nilitegemea kwamba wewe umekuja na mpenzi wangu. Ndio maana nimekuuliza mwenzako yuko wapi. Zaidi nashangaa unanieleza kwamba eti wewe ndio mpenzi wangu. Mimi mtu ambaye sikufahamu. Wewe sitaki hizo habari zako hapa. Sitaki hizo habari zako. Naomba uongee na mwenzako kwa utulivu. Wewe ulitueleza vizuri kwamba kuna mpenzi wako anakuja na mpenzi wako amefika. Naomba hauo kama ni utani, kama sijui ni nini. Samahani sana, tafadhali, tafadhali sana nakuomba SADA. Mimi nimekaa hapa, sitaki kusikia malumbano nikiwa nimekaa hapa. Ongea vizuri na mwenzako na malize vizuri kwa utulivu. Baba, mwenzangu gani? Huyu mimi simjui, huyu sio mpenzi wangu. Ndio maana niliwaambia mpenzi wangu anakuja saa 2, huyu simfahamu. Simfahamu kabisa huyu ni nani? Mama na nyinyi mlimpokea, huyu ndo mlisema alikuja, ndo huyu hapa. Wewe SADA. SADA, hebu acha kutuvuruga akili. Acha kutuvuruga akili. Kama sijui ni utani, sijui ni nini. Mama, mimi sijakwambia utani. Utani gani? Utani gani? Huyu simfahamu mimi, sijawahi kumuona mahali popote. Wewe SADA, nisije nikakuvunjia heshima hapa mbele ya mwenzako. Nisije nikakuvunjia heshima hapa mbele ya mwenzako. Mama nani, hebu kaa kwanza. Hilo la jikoni kaa kwanza. Kaeni wote hapa. Kaa, kaa. Mama SADA alitoka kwenye kusimama akaenda akakaa pale. Pamoja kwenye siti moja pamoja na binti yake SADA. Mzee Kitimu aliendelea kuongea. Hebu niwaweke tuwekane sawa hapa kwanza. Kijana, labda tulikutafsiri vibaya. Wewe ni nani? Nashukuru sana wazazi wangu. Mimi jina langu ninaitwa sijui nijitambulishe mimi au ananitambulisha yeye. Jitambulishe tu mwenyewe. Au kama unatamani akutambulishe sawa. SADA, hebu mtambulishe mwenzako. Baba, hivi mimi nimemwambia huyu mtu simfahamu. Simfahamu huyu. Sasa namtambulishaje mtu ambaye simfahamu? Okay. Anyway, SADA, nyamaza kimya. Kijana, hebu jitambulishe mwenyewe bwana. Wanawake hawa bwana. Hebu jitambulishe. Okay. Wazazi wangu, mimi jina langu ninaitwa Simoni Mberwa. Niko hapa kwa sababu nimekuja kutambulishwa au nimekuja kujulikana nyumbani. Naamini kwamba mpenzi wangu SADA aliwaeleza vizuri kuhusiana na swala zima la ujio wangu, kwamba nakuja huku kwa ajili ya kutambulika huku nyumbani kama mkwe wenu. Na mimi kwa sasa hivi nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa ajili hiyo pekee. Kwa kifupi mimi ndio huyo. Okay, sawa. Mama SADA, nafikiri umemsikia vizuri. Ndiyo, nimemsikia. Okay. SADA, unamuelewa vizuri huyu? Baba, mimi sijui kama mnacheza maigizo au hebu nisikilize, ongea na mimi kama unaongea na nimekwambia SADA, unanielewa? Nitakuvuruga hichi kichwa, yani nitakuchafua sasa hivi hapa. Naomba nikuulize tena. Unamfahamu huyu? Baba, mimi simfahamu. Unaniwia tu mkali baba, lakini umeshajibu. Kaa kimya. SADA pale alikaa kimya huku akiwa anamtazama yule kaka, tena kwa kumshangaa sana, kwa sababu ni ukweli kwamba hajawahi kumuona mahali popote. We SADA, wewe ulisema mpenzi wako anakuja leo, na unakumbuka mambo uliotuambia mimi na baba yako? Kwa nini unamkataa mwenzako, unajaribu kumwaibisha? Au ulipotoka huko kuna maneno umeyasikia ya hovyo hovyo, pengine maneno mabaya kuhusiana na mpenzi wako, ndio maana unaamua kumkataa mbele yetu?
Mama, hapana, sio hivyo. Sio huyu mpenzi wangu, mimi nimemwambia anakuja saa 2. Huyu mtu mimi simjui, sijawahi kumuona mahali popote. Anakuja kuwadanganya nyinyi kwamba mimi ni mpenzi wake, sijui nini anaongea hapa hivi. Sijawahi kumuona mahali popote mama. SADA, SADA, usinichanganyie akili. Umekumbuka? Hebu samahani. Eti baba, naomba nikuulize kitu. Wewe ni dini gani? Mama SADA alimuuliza kijana yule Simon aliyekuwa amekaa kochi moja pamoja na mzee Kitimo. Mimi ni Mkristo kwa upande wa dini yangu. Okay. SADA, unakumbuka ulivyokuwa unatuambia leo asubuhi? Mama, kwamba huyo akiwa Mkristo na kwamba niliwaambia kwamba ni Mkristo ndo kwamba lazima awe yeye. Wewe SADA, hebu nisikilize. Wewe mwenyewe kwa masikio yako, kwa mdomo wako na masikio yetu, ulitueleza kwamba mpenzi wako wewe ni Mkristo na hivyo ukawa unatuomba msamaha. Tulikueleza tukakwambia hatuna tatizo na dini ya mtu, tunahitaji tu upendo, hata kama sisi ni Waislamu, lakini hatuna tatizo na Mkristo ili mradi akupende wewe. Wewe mwenyewe ulituambia. Baba SADA, au unaogopa? Uko sahihi mke wangu. Sasa hivi unakumbuka pia kwanza Baba SADA tulimueleza mpaka gari, aina ya gari anayotumia, alitujibu ndio hilo hilo, si ndivyo? Mama, mimi wewe, naongea na baba yako, naomba unyamaze kwanza. Ni kweli alisema hivyo hivyo na ndio maana namshangaa. Hebu atueleze ni kitu gani kimetokea. Ni bora utuambie ukweli kwamba labda umeahirisha, hatuna tatizo hilo, lakini sio kumkataa mtu mbele yetu sisi, mtu ambaye na wewe mwenyewe ulituambia kwamba anakuja. Baba, niliwaambia anakuja swala la muda sio tatizo. Hata kama angekuja asubuhi, swala ni unamfahamu na unajua kabisa kwamba wewe ndo mlikubaliana aje. Haya, wewe unahisi kwa hiyo amekujaje hapa? Baba, mimi sijui. Baba, mimi sijui kwa kweli, simjui mtu huyu na sijui kilichomleta hapa ni nini. SADA, mpenzi wangu SADA, umeamua kunikataa mbele ya macho yako, mbele ya wazazi wako, umeamua kunikataa leo SADA. Kwa nini usingeniambia kwamba umeahirisha kabla sijaja? Kwa nini unaamua kunidhalilisha nionekane kama kijana nisiyefaa na mimi ni mtu na heshima zangu, mtu ninayejielewa kwamba mimi ninaweza nikatoka Dar es Salaam nikafunga safari nikaweka mafuta kwenye gari nikaja mpaka huku kwenye kitu ambacho sijaongea na wewe SADA? Ndipo mahali tumefikia hapo mpaka sasa hivi. Hivi wewe kaka unaelewa unachoongea? Lakini hivi unajua kwamba mimi mpenzi wangu anakuja leo usiku wa leo hii hapa sasa hivi hivi yuko njiani tunapoongea, saa 2 anafika hapa. Yuko njiani hapa tunapoongea. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba eti sijui. Wewe kaka, naomba usinikorofishe kichwa changu wewe. Baba na mama, mimi sina la kuongea sana. Unapaswa uongee, hebu tuambie kwanza kwamba mliongea. Kwanza mliongea, sasa sisi alituambia. Lakini hebu ngoja tukaongea naye kwanza. Kijana, hebu kaa hapa. Ngoja kwanza tukaongea na mtoto wetu kwanza. Mama SADA pamoja na Baba SADA walimwacha kijana Simon pale sebuleni. Walienda mpaka kwenye chumba chao wakiwa pamoja na SADA ili waweze kuzungumza naye kwa utulivu. SADA, haya, hebu sema, kinachofanya umkatae mwenzako ni nini? Umemwona na tatizo gani? Mama, wallahi billahi, mimi nawaambia mama, huyu mtu simjui na sijui anatoka wapi, sijui chochote kuhusu yeye. Wewe SADA, tuko watatu hapa chumbani, tunaomba hebu tueleze. Usitake kunichanganya habari, ukiendelea kunidanganya mimi nitafanya maamuzi magumu sana ambayo hutaamini. Ni bora uniambie ukweli, uniambie mashaka yako kuhusu mpenzi wako huyu, kwamba kuna mashaka ya umeingiwa nayo, kwa hivyo umeamua kuahirisha swala la uchumba. Mimi nitakuelewa, lakini sio ukatae eti kwamba hahusiki kabisa, humfahamu. Hilo hatutaelewana. Hebu naomba uniambie kama kuna mashaka yoyote, niambie, lakini usitudanganye. Utanifanya nifanye maamuzi magumu sana. Haya, hebu sema, kuna tatizo lolote umeliona kwake mpaka au umelisikia au umeliambiwa na mtu unayemwamini mpaka ukaamua kuahirisha uchumba? Baba, ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, simfahamu mtu huyo mimi, simfahamu, simjui na sijui hata mmempata wapi. SADA alionyesha msisitizo wake na msimamo ule ule kwamba hamfahamu kijana huyo Simoni. Akawazidi kueleza akamwambia, baba, na hata hilo jina Simon sio jina la mpenzi wangu. Niliwaambia mpenzi wangu jina lake ni Surprise. Nawaambia tu sasa hivi si Surprise tena. Jina la mpenzi wangu anaitwa Albert. Ndiye mpenzi wangu. Sasa huyu Simon mimi namtoa wapi? Simfahamu huyu mtoto, sijawahi kumuona. Okay. Hebu nenda kule sebleni ukakae naye kule. Ah, baba, mimi hata sitaki kwenda kukaa na mtu ambaye simfahamu. Acha kutuchanganyia habari. Nenda kakae kule. Mtajua mnaongea nini. SADA alitoka kwa hofu ya kumwogopa baba yake. Alienda mpaka pale sebleni, akarudi kukaa mahali alipokuwa amekaa mwanzoni, na hivyo kumfanya yeye kutazamana sasa uso kwa uso na kijana Simon. Mama yake SADA pamoja na baba yake pale chumbani waliendelea kuongea sasa. Baba SADA, wewe unamuelewa huyu binti yako? Ah, mimi simuelewi kabisa. Hivi unajua atatutia aibu. Mimi nataka nikwambie, huyo ni mpenzi wake, na kwa sababu ameamua tu, labda alikuwa sijui, sielewi nisemeje, lakini kumbuka kwamba kuna vitu vingi tumekula kutoka kwa huyo mpenzi wake. Kumbuka kwamba tulipokuwa na jambo lolote hapa nyumbani, mpenzi wake huyo, japokuwa tulikuwa hatujamuona, alikuwa akitutumia pesa. Alikuwa anaingiza pesa kwenye benki yetu, akaunti zetu za benki, na tunachukua tunafanyia mambo yetu. Yaani kwa mambo ambayo ametusaidia huyo kijana, hata kama asipotoa mahari, inabidi huyo awe kwake, kwa sababu unajua kabisa nyumba yetu mpya ile, sehemu ya juu yote, mbao na mabati zote amelipa huyo kijana. Leo hii anataka mkatae? Ah, haiwezekani, haiwezekani kweli. Yaani baba SADA, kama kuna uwezekano bora tu tumie hata nguvu, lakini waelewane, tusiye tukaingia aibu. Unajua tumekula vitu vingi vya huyu kaka watu. Nakwambia SADA hawezi kutuletea ushenzi hapa nyumbani. Lazima wataelewana. Na kwa sababu alituambia kwamba akimtambulisha wataenda naye, hatimaye ndipo watarudi, lazima waende naye leo. Mzee Kitimo pamoja na Mama Asia walitoka pale chumbani na sasa kuelekea kule sebleni. Walifika walikuta kukiwa kimya, japokuwa SADA alikuwa pale na kijana Simoni, lakini hapakuwa na maongezi yoyote. Ah, okay, mmeongea? Baba, kwa kweli sijui kwa nini, kwa sababu mwenzangu hataki kabisa kuongea, kila ninapomuuliza amenyamaza tu. Na nimeshangaa sana kwa sababu kiukweli sikutegemea kabisa kwamba mambo yangekuwa hivi. Lakini kwa sababu nampenda, mimi naweza naombeni tu mimi niondoke leo. Tutaendelea kuongea na siku nyingine nitakuja mama. Nafikiri baba, mimi naondoka. Hebu ngoja kijana. Mlikubaliana vizuri tu Kwamba kwa sababu sisi alituambia akisha kutambulisha basi mtaondoka naye alafu atarudi siku nyingine. Sasa kwa sababu ni hivyo, huyu lazima muondoke naye. Baba, nitashukuru sana kama nikiondoka naye kwa sababu ndivyo tulivyoongea. SADA. SADA. Abe baba, nyanyuka uende na mwenzako. Sihitaji maongezi yoyote kabisa. Nyanyuka uondoke na mwenzako. Baba, mimi siwezi, mimi niende na naendaje na mtu ambaye humfahamu wapi? Si muda wote mlikuwa mnawasiliana. Ondoka uende na yeye. Baba, mimi unataka nitumie nguvu? Baba SADA alienda na kumshika mwanadada SADA pale na kumnyanyua huku akiwa anampiga makofi. Baba, usimpige, lakini tumpeleke tu tumpakize kwenye gari, lakini usimpige baba, samahani sana. Kwa kusaidizana, mzee Kitimo pamoja na Simon walimbeba moja kwa moja mpaka kwenye ile gari Crown ambayo aliyokuwa amekuja nayo kijana Simon na kuifungua huku akimweka pale ndani na milango kufungwa. Mzee Kitimo alitoka pale na kurudi ndani. Mpaka kufikia pale, mwanadada SADA alikuwa tayari hajui afanye nini. We kaka, hivi kwa nini unafanya hivi? Wewe unanifahamu mimi? SADA aliongea wakati huo gari ikiwa inageuzwa na huku ikiondoka taratibu kabisa pale nyumbani kwao. SADA, kwa hiyo leo umeamua kwamba hunijui, si ndivyo? We kaka, hivi mimi nakujulia wapi lakini? Mimi nakujua, wewe unanijua mimi? SADA, sikutegemea kama ungeweza kunifanyia mambo kama haya. Kwamba kabisa wewe wakoni unanikatalia kabisa mbele ya wazazi wako kweli? SADA, upendo wangu siku zote ambao mimi ninakuonyesha ndio unakuja kunidhalilisha mbele ya wazazi wako kiasi hiki. We kaka, hivi unajua mimi sikuelewi tena. Kwanza unanipeleka wapi? SADA, si tuliongea kwamba tutarudi Dar es Salaam au? Kwa hiyo ndo tunarudi yani afu uliongea na mimi wapi? SADA, mimi sikuwa na chat na wewe kila wakati mimi nakuja. Na ukaniambia kwamba tutaondoka wote nikija, si ndivyo tulivyoongea? We kaka, hebu sikia, hebu niambie vizuri kwanza. Mimi unajua mimi unanichanganya. Wewe kwanza, yani wewe umewafanya nini wazazi wangu mpaka wanakubali wewe uondoke na mimi ila hali mimi sikujui? Sawa SADA, hamna shida. Mimi nakupeleka tu kwa sababu mzazi wako amekubali. Na lakini mimi nilikuwa niko tayari kukuacha pale pale. Nakupeleka tu kwa sababu wazazi wako wamekubali uondoke na mimi. Kiukweli ningekuacha pale mimi niondoke. Lakini sasa hivi sina uwezo wa kukuacha kwa sababu tayari tushafika njiani, siwezi kukuacha hapa. Na likitokea la kutokea nitadaiwa mimi. Crown muda huo ilikuwa imeshakanyagwa mafuta, inaenda kwa kasi ya hatari. Ni safari ya kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam. SADA haelewi ni nini kinaendelea. Ndani ya gari anachosikia ni sauti tu ya mlio wa redio ambayo ilikuwa imefunguliwa kwa sauti. Safari ilikuwa imepamba moto kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam. Muda wote wakiwa wako kwenye gari, SADA alikuwa akigeuka na kumwangalia kijana Simon jinsi ambavyo alivyokuwa ni mzuri, anavutia, lakini alikuwa hamfahamu. Lakini wakati huo tayari alikuwa ameshakabidhiwa kwamba waende naye Dar es Salaam kama mtu na mpenzi wake. Alijaribu kumpigia simu Albert, lakini Albert hakuweza kupokea simu. Alipiga simu sana wakiwa ndani ya gari, lakini hakuna mtu aliyepokea simu ya Albert. Ilikuwa vivyo hivyo kwenye meseji pia. Akili ikamjia huenda Albert ametumia njia ile ili yeye asije Tabora, alafu mwanadada huyu SADA yeye ndio apelekwe wapi? Dar es Salaam.
Mawazo yale ya SADA yalimfanya tu apate kiahueni kidogo, lakini bado alikuwa na msongo wa mawazo mkubwa sana alipokuwa yuko ndani ya gari ile iliyokuwa inaenda kwa kasi sana kuelekea Dar es Salaam. Hakujua ni nini afanye SADA. Mwenzake Simon alikuwa akiendesha gari huku akiwa na tabasamu kubwa sana, huku akimchombeza na stori mbili tatu, japokuwa mwenzake alikuwa yuko katika ulimwengu mwingine kabisa. SADA, hivi unajua kwamba mpenzi wangu wewe, nimejipanga kuishi na wewe maisha mazuri sana. Basi tusijajua kwa nini umeamua kunigeuka ghafla hivi. Au wewe unasemaje? Kwa nini umeamua kunigeuka? SADA alipokuwa akimtazama alikuwa anavutiwa sana na Simon pale alipo. Lugha yake aliyokuwa anaongea, tabasamu, lafudhi, vyote vilikuwa vinamvutia sana, pamoja na utanashati wake vilikuwa vikimvutia sana mwanadada SADA. Kitu kimoja tu alichokuwa na mashaka nacho, alikuwa hamfahamu huyu Simoni, hata siku moja hakumbuki aliwahi kumuona wapi. Muda ulienda na hatimaye usiku kabisa uliingia, gari ikiwa bado iko spidi, haihitaji hata kutulia. Ilipofika mida ya saa 5 walikuwa tayari wameiona Dodoma. Moja kwa moja walipaki gari katika hoteli moja na waliingia ili waweze kupata chochote kitu. Twende mpenzi wangu. Story ambazo Simon alikuwa anazipiga sana pale ndani ya gari, huku akijibiwa kwa kifupi sana na mwanadada SADA, zilimfanya SADA na yeye aone kwamba Simon ni mtu mzuri sana na mwema kabisa kwenye maisha yake. Kitu kilichompelekea hata walipofika pale kwenye hoteli ile isilete shida sana kwa SADA yeye kutoka pale na kushuka kwenye gari kuingia katika hoteli ili waweze kwenda kupumzika. Twende mpenzi wangu. We kaka, hivi unajua kwamba umeniharibia sana leo? Utajua mbele ya safari. Nitajua nini? Niambie bwana. Unajua unachonifanyia sio vizuri. SADA, usiwe na mashaka bwana. Kwani unavyoniangalia mimi ni mtu mbaya kwako? Alafu unavyokataa sana mimi sio mume wako na nini? Kwani mimi siwezi kuwa mpenzi wako? Hata kama mimi sio mpenzi, mimi siwezi kuwa mpenzi wako? Sio hivyo, mimi sijasema hivyo. Wewe, mimi sijasema kwamba huwezi kuwa mpenzi wangu, lakini nimekuuliza tu, kwa nini unanifanyia hivi na mpenzi wangu leo anakuja? Ishu ya wewe kwamba unafaa kuwa mpenzi sawa, ni mkaka mzuri mtanashati ndio, lakini kwa nini unanifanyia hivi na wakati leo ndo mpenzi wangu anakuja? Tutaongea mambo mengi tukiwa ndani ya hoteli. Tuingie ndani kwanza. Twende tupate maji, tuoge. Si unajua kwamba tunapaswa saa 10 hivi tuanze safari. Kwa tunapumzika masaa kama 3 4 hivi. 6 7 8 9. Ya, saa 10 inabidi tuanze safari tena. Maana yanatutosha kupumzika. Anyway, twende tukaongelee ndani. Mimi nataka unijibu kwanza. Hamna shida. Waliingia mpaka ndani ya chumba cha hoteli, na hapo sasa wakiwa wameletewa vitu mbalimbali ili waweze kutumia. Vyakula vililetwa mle na walipata huduma zote. Baada ya hapo bana, stories ziliendelea. SADA alikuwa bado anahitaji kumfahamu huyu mtu ni nani. Lakini kwa jinsi ilivyokuwa ni kwamba Simon alikuwa anamfahamu kindakindaki sana mwanadada SADA. Cha ajabu, SADA alikuwa hajui kabisa amewahi kumuona wapi. Chakula cha hapa kitamu, nimefurahi. Si ndio vizuri sasa? Mimi na mimi nataka ufurahi hivyo hivyo ili tuende zetu. Kwani lakini wewe kaka, hebu samahani. Samahani sana lakini Simon.
Nimekusikia unaitwa Simon kama ulivyojitambulisha. Hebu naomba usinifanye mimi basi nikawa kama mtu ambaye sina akili. Naomba uniambie unanipeleka wapi na ni nani amekutuma? Hilo tu, niambie tu ni nani amekutuma. Ukiniambia mimi nitakuwa huru. Unamaanisha kwamba hujui kwamba unaenda wapi? Sitaki vitu vya kuhisi. Naomba uniambie kwamba mimi unanipeleka wapi na kwa kusudi gani unanipeleka? Kwa sababu kule nyumbani sijui umewalisha nini wazazi wangu mpaka wamekubali. Alafu unaonyesha kwamba unanifahamu. Wewe na mimi, hebu niambie, wewe na mimi tulionana wapi? SADA Kitimo. Mimi na wewe tulikutana wapi? Tulikutana humo humo duniani. Na sasa hivi unanipeleka wapi? Hebu niambie, Albert ndo amekutuma kwamba uje kunichukua? Niambie basi ili hata nikilala nijue nalala kwa amani, nijue tu kwamba ni Albert. Albert hapana. Ukweli ni kwamba Albert hajanituma. Bali sasa kama hajakutuma unanipeleka wapi? Albert hajanituma, ila mpigie Albert alafu umuulize. Pale sasa SADA alichukua simu yake na kuanza kumpigia tena Albert, lakini Albert bado hakupokea simu. Bado hakupokea simu kabisa, na hata alipotumia message hakujibu. Usiku ulikuwa umeenda sana, ilikuwa ni saa 6 kasoro muda huo. Maongezi yaliendelea huku SADA akiwa anadadisi sana kumfahamu yule kijana ni nani. Walionana wapi? Okay, sasa Albert ameshindwa kupokea simu. Kwa nini usiniambie ili nikae kwa amani? SADA Kitimo. SADA Kitimo, ila unajua umeumbwa vizuri bwana. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu niambie, sababu leo mpenzi wangu huenda huko amekuja alafu amenikosa. Hivyo unahisi kwamba mpenzi wako anaweza kaja nyumbani kwenu akakukosa afu aache kukupigia simu? Aache kupiga simu, yani hata baba zako, baba yako, mama yako ashindwe kukupigia wewe simu kwamba mpenzi wako amefika? Hebu acha mambo yako bwana, acha kuwaza hayo mambo. Sasa kwa hiyo nataka kusema kwamba mpenzi wangu yuko wapi? Mpenzi wako mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba kuna yeye atakuwa na amani huko alipo, na kama wewe jinsi ambavyo ulivyo na amani. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mpenzi wangu mko naye na hajaenda nyumbani kwetu? Mimi sijasema hivyo. Ila elewa tu kwamba wewe uko sehemu salama na uko na mtu ambaye anakupenda sana, na kifupi raha zote unazozihitaji utazipata leo. So usiwe na mashaka kabisa. Aliongea Simon huku akiwa anaonyesha bonge la tabasamu usoni mwake, jambo lililomfanya SADA azidi kuvutiwa sana na kijana Simon. Karibu bwana, tulale kitandani. Niambie kwanza basi. Niambie, wewe niambie tu kweli, mimi ninakuahidi. Ukiniambia ukweli mimi nitakuja tulale wote. SADA, njoo ulale huko kwenye kitanda bwana, acha mambo yako. Mimi nakuja, lakini naomba uniambie ukweli kwanza. Yaani mimi ninachohitaji tu kwamba unanipeleka kwa nani, hilo peke yake. Ukishaniambia, wewe hata usiwaze, mambo mengine mimi najua yataishaje. Okay. Lakini mimi leo tu kwamba nakupeleka Dar es Salaam na mambo mengine utajulia huko. Pale sasa wakiwa tayari wamejiweka katika staili za kulala, walipanda kitandani. Ni ndani ya chumba cha hoteli katika jiji la Dodoma. SADA bado kichwani ilikuwa ni kizungumkuti, hajui yuko na nani pale kitandani kabisa. Kama kawaida, wawili hawa wa kike na wa kiume wanapokutana siku zote, bwana, ni lazima kutokee shoti. Shoti ilitokea pale, na mwanadada SADA kwake alikuwa amefurahi tu kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amempenda sana kijana Simon. Ni alikuwa amemtamani kupitiliza, japokuwa alikuwa hamfahamu kabisa. Ukarimu aliyokuwa anauonyesha Simon, upendo wa hali ya juu aliyokuwa anauonyesha, hali ya kujali aliyokuwa anaionyesha kwa SADA ilimfanya SADA ayeyuke na kuisha kabisa kwake, hata akampa penzi bila yeye kuwaza kwamba huyo mtu simfahamu. Walishiriki tendo kwa usiku ule, wote wakawa na amani kabisa. Lakini swali moja bado lilikuwa likijirudia kwa SADA. Je, napelekwa wapi? Alijifariji pale akasema, kwa jinsi huyu kaka alivyo, inaonyesha kabisa kwamba ni anampenda kweli, na haitakuwa shida yoyote hata kama ikitokea Albert akimwacha, lakini Simon akakubali kuwa naye, atakuwa hajapoteza chochote kwa sababu amempenda kwa kila hali, mpaka kule kitandani pia amempenda vile vile. Aliendelea kuhangaisha kichwa chake. Alihangaisha kichwa chake sana akiwaza, je, ni kwamba ananipenda kweli au anaenda kunizuru? Asi akanidhuru kwa anaponipeleka, lakini hapana, Simon nilivyomuona hawezi kunidhuru huyo. Kwanza shamba na kumpapo amelewa, anajua ananipenda zaidi. Hali ya utulivu iliendelea na wao walilala. Kufika saa 9, alamu ya kwanza iliwastua kwamba muda umekwenda. Haraka sana Simon alinyanyuka na kujiandaa, huku akirudi tena kujilaza pale pale, na huku akimwacha mwanadada SADA akijiandaa na yeye, na wote wakarudi kulala pale kitandani wakisubiri ifike saa 10, angalau saa 10 mpaka saa 10:30 ndipo waianze safari yao ya kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Walipumzika kwa muda kidogo na hatimaye saa 10:07 walitoka ndani ya chumba kile na kupanda gari yao haraka sasa rasmi kuanza kuitafuta Dar es Salaam. Masaa yote hayo bado SADA alikuwa hajui yuko na nani na anakwenda wapi na kwa kusudi gani. Simu zake zilikuwa hazipokelewi kabisa na Albert mpenzi wake. Safari iliendelea na hatimaye mida ya saa 7 mchana walikuwa tayari wako Dar es Salaam, ndani ya jumba moja la kifahari, jumba zuri sana ambalo lilikuwa na kila kitu ndani yake. SADA alishikwa mkono na kuambiwa tuelekee katika chumba maalum ambacho unachopaswa wewe kuwa. Waliingia hadi ndani na hapo sasa akakaa. Alipokaa pale pembeni aliona vijana wengine wawili waliokuwa wamekaa pale. Walikuwa wako kimya, hawakuongea neno lolote. Akiwa anaendelea kuangazangaza macho, aliona katika korido moja mwanadada aliyekuwa amevaa blouse ya blue, sketi nyeusi fupi, pamoja na kuwa alikuwa amefunga kitambaa kidogo katika kichwa chake kilichoacha nywele zake kwa sehemu nyingine zikiwa zinaonekana. Mwanadada yule alionyesha kupendeza sana. Alipita huku akiwa hajaangalia kabisa upande ambapo mwanadada SADA na wale wengine walipokuwepo. SADA alijiuliza, hapa ni wapi? Kuna mwanamke yule, kuna hawa hapa, hapa ni wapi? SADA hakujua afanye nini. Alikaa kimya. Alivuta subira kwenye kichwa chake kwamba afanye jambo gani. Cha ajabu, amani iliendelea kutawala kabisa pale ndani. Yule dada alileta chakula pale na watu wakaendelea kula, huku wale vijana wakionyesha kumwangalia kwa umakini sana SADA bila kumwambia neno lolote. Walikula pale na kunywa, wote wakiwa na furaha kabisa. Lakini kwa SADA Pamoja na furaha aliyokuwa anaionyesha kwa nje, lakini moyoni mwake alikuwa hana furaha kabisa. Walimaliza kula na wale vijana walitoka na kuelekea katika seble, huku SADA akiwa amebaki katika chumba kile maalum akiwa yeye pamoja na Simon. Kwa siku ile sasa ndipo sasa simu kutoka kwa Albert zilipoanza kuingia. Hello mpenzi. Hello jamani. Mambo. Poa. Sasa kama nilivyokuambia jana kwamba nilipata dharura, lakini leo uhakika nafika huko kwenu. Ulipata dharura? Wewe kwani uko wapi kwanza? Niko njiani kuelekea huko Tabora kwa muda huu. Niko Dodoma hapa. Nafikiri baadaye baadaye nitakuwa nimefika. Tunakadiria kama masaa mangapi hapo nitakuwa nimefika hapo kwenu Tabora. Wewe unajua Albert, jana wewe uliongea na mimi kwamba umeahirisha. Nafikiri labda nilikutumia message, labda kama hukuisoma, lakini nilikutumia message. Alafu kwa nini simu zangu ulikuwa upokei wala message zangu ujibu? Sababu iliyonifanya niahirishe ndio sababu ambayo iliyonifanya nisipokee simu, nilikuwa nimebanwa sana. Albert, unajua umenisababishia matatizo makubwa sana. Mpaka sasa hivi hapa tunapoongea umenisababishia matatizo makubwa sana. Wakati anaendelea kuongea vile, Simon alikuja na kuipora ile simu na kuikata pale pale. Alikata na kuizima moja kwa moja huku akiitia mfukoni, na kimya akamweleza kwamba SADA, sio vizuri kuongea sana ukiwa hapa ndani kwangu. Nafikiri unaelewa, sijakukataza kutumia simu toka tumetoka kwenu mpaka hapa. Naomba tu nikwambie hupaswi kuongea na simu tena sasa hivi kwa sababu unaongea alafu unaongea sana. Hii simu nitaikupa nitakapotaka. Sikiliza bana, hapa Simon ndo unaanza, yani Simoni hapa ndo unaanza kunighadhabisha hapa. Nikughadhabishe? Hebu kaa kwa kutulia bwana. Pale sasa SADA ni kama alianza kuiona sura ya pili ya kijana Simon. Hajawahi kumuona akiwa na hali ya kukasirika toka walipotoka nyumbani kwao Tabora, njia nzima na mpaka walipolala pamoja, hakuwahi kumuona akiwa na ile sura ambayo aliyomuonyesha muda ule. Unasikia wewe? Kutokana na kazi ambayo iliyokuleta hapa, hupaswi kuongea na simu tena. Sawa sawa? Nitakupa muda nitakaotaka. SADA aliamuka kimya baada ya kusikia maneno yale na kuiona sura ambayo iliyokuwa iko usoni mwa Simon. Muda sasa ulienda. Albert aliendelea kupiga simu bila kufanikiwa kumpata mpenzi wake kabisa. Hakufanikiwa kumpata kabisa mpenzi wake kwenye simu. Alijiuliza, vipi tena? Simu imekatwa ghafla, alafu ndo kama hivyo hakuna kitu kinachoendelea tena. Hapokei simu, hapatikani kabisa. Safari ya Albert iliendelea kuelekea Tabora, nyumbani kwa akina SADA. Haikuwa mara yake ya kwanza kupafika, lakini ilikuwa ni mara ya kwanza kufika ili aweze kutambulishwa kama mpenzi wake. Kufikia muda ule, simu ya Simon aliyokuwa anaitumia jana yake ilikuwa haipo hewani tena. Simu ya SADA ilikuwa haipo hewani tena. Muda ule ambao waliokuwa wamezungumza jana yake Albert pamoja na SADA kwamba angefika nyumbani kwao, ndio muda ambao sasa alikuwa amefika na kuingia ndani kwa kina SADA mida ya saa 2. Karibu sana. Karibu. Nimekaribia. Shikamoni. Marahaba jamani, karibu ukae. Aliingia mpaka ndani.
Na pale sasa akakaa chini. Haya, karibu bana, tunakusikiliza. Nashukuru mama. Mimi labda niulize tu moja kwa moja kwamba SADA yuko wapi? SADA? Ya, SADA ni rafiki yangu na naamini alishawaeleza kuhusu ujio wangu jana, lakini jana nikapata dharura ambayo niliyokuwa nimeipata, lakini nilimweleza pia kuhusu dharura yangu, japo nimeongea naye akasema hakuiona hiyo message yangu, lakini leo ndo nimefanikiwa kufika. Tulikuwa tumeongea kwamba jana nifike saa 2, lakini haikufanikiwa. Leo nimefika, nafikiri ni mida hii hii ya saa 2. Sijajua kwamba yeye kaelekea wapi. Baada ya maneno yale aliyoongea kijana Albert, mama yake SADA pamoja na babake SADA walikodolea na macho haraka. Kijana, kwani wewe umesema unaitwa nani? Kama nilivyowaeleza kwamba mimi naitwa Albert. Labda kama sidhani kama kwenye kujitambulisha nilikosea nikasahau. Mimi ninaitwa Albert. Albert nani? Albert Njiku. Unatokea wapi? Natokea Dar es Salaam baba. Unaweza ukaniambia kwa SADA umefuata kitu gani? Nisingetamani nijitambulishe kwa mimi, ilipaswa nitambulishe yeye. Kwa hiyo ninaomba hilo swali baba, kama ikiwezekana uliweke pending kidogo, alafu akija atanitambulisha, lakini sijajua yuko wapi. Kama ni hivyo ninavyohisi, basi kutakuwa kuna tatizo kubwa sana. Unavyohisije baba? Nasema kama ndivyo kama ambavyo ninavyohisi, basi kuna tatizo kubwa. Alituambia kwamba anayekuja ni mpenzi wake. Ndo wewe? Baba, kama alisema hivyo ni kweli, ndio mimi. Ila nilipaswa nije jana saa 2 na sio leo. Ila dharura iliyotokea ndivyo ikatokea hivyo na nimetokeza leo. Pale baba yake SADA pamoja na mama yake SADA walishindwa waongee kitu gani, walibaki wakiwa wanatazamana huku wakimtazama Albert. Msikilizaji, ni nini kitaendelea hapa? Ni nani yule aliyemchukua SADA? Na ni kitu gani kilimfanya Albert asifike pale jana yake? Alafu sasa huyu Simeon alimjuaje SADA kiasi kile na mpaka likatokea la kutokea kiasi kwamba ameruhusiwa kuondoka naye, na huku mpenzi halisi wa SADA akiwa amekuja nyumbani kwa kina SADA, na amekuja amemkosa, japokuwa hajaambiwa bado kwamba SADA hayupo pale. Baba yake SADA pamoja na mama yake SADA walikuwa wanawaza kama wakimwambia hayupo watamweleza nini. Bwana msikilizaji, simulizi bwana, sijui nisemeje, lakini mimi niwaambie tu kwamba tuendelee kuwa pamoja katika makala simulizi ili tuweze kujua ni nini mwendelezo wa simulizi hii. Wako BHB, nipo kwa ajili ya wewe bwana. Na wasalimu wote SF na wakubali sana kinoma noma. Mimi napenda kuambia kwamba nawakubali, nyinyi ni familia yangu. Mnapotoa comment mnaugusa uvungu wa moyo wangu. Kwa kweli mimi nafurahi sana unapotoa comment pale. Tunafurahi sana, makala simulizi inafurahi sana inapoona kuna comment ya mtu. Makala simulizi inafurahi inapokuta like ya mtu. Makala simulizi inafurahi inapoona mtu mwingine anashare kazi hii. Bwana, msiache kucomment basi hapo chini ili tuweze kufanya conversations hapa na pale, na mzidi kutupa moyo ofisi zetu za makala simulizi ziweze kufanya kazi zaidi na zaidi kila wakati pale tu mnapokuwa mnaendelea kutoa comment. Okay? Kila la heri bwana, tukutane katika sehemu ya pili. Ni wenu BHB wa makala simulizi.